Ni Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Watukufu wa Islam, kwa ihsani ya Mwenyezi Mungu katukusanya tena leo katika nyumba miongoni mwa nyumba zake. Kama tunavyosema siku zote, Mtume anasema inna buyuta Allahi fil ardi almasajid, hakika ya nyumba za Mwenyezi Mungu katika ardhi ni misikiti. Msikiti ndiyo nyumba ya Mungu. Ndo maana muumini wa kweli akiwa msikitini, Mtume alipiga mfano akasema kalhuti fil bahri. Muumini wa kweli akiwa msikitini anakuwa kalhuti fil bahri, kama unavyoona chewa yuko baharini, maana ni kwao. Samaki baharini ni kwao. Basi na muumini wa kweli msikitini ni kwao. Hafanyi haraka ya kuondoka. Ukiona mtu anaondoka bila dharura, huyo mtilie mashaka katika imani yake, kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume kashasema almu'minu fil masjidi kalhuti fil bahri, Muislamu wa kweli msikitini ni kama samaki baharini, kama chewa baharini. Walmunafiqu fil masjid, na mtu mnafiki msikitini kalusfuri fil qafas, ni kama unavyoona chiriku katika tundu. Chiriku ukimweka kwenye tundu anaruka ruka, anatafuta njia ya kutoka. Basi na mtu mnafiki akikaa msikitini anakuwa kama anawashwa, anataka kutoka tu. Haya maneno yanatoka katika kinywa tahara, kinywa kilichosifiwa ndani ya Qur'ani kuwa hakizungumzi uzushi wala utashi wa nafsi, kinywa cha mtukufu wa daraja, kinywa cha Mtume Muhammad. Allahumma salli sallam. Kwa hivyo watukufu wa Islam, hii ni kwa ihsani ya Mwenyezi Mungu, wala si kwa ujanja wetu sisi tukakutana hapa katika nyumba ya Mwenyezi Mungu msikitini, tunakumbushana mambo mawili matatu ya dini yetu na dunia yetu. Tunakipitia kitabu cha Mwenyezi Mungu Qur'ani, kitabu ambacho hata ukisoma tu hivi hivi tu, ukisoma tu bila kujua tafsiri yake wala maana yake, wewe unapata fadhila. Kila herufi moja thawabu 10. Unafikiri mchezo? Ukisoma Suratul Baqara yote aya 286 zote hizo ukazisoma wewe, unafikiri thawabu zake zitakuwaje? Zitakuwa nyingi. Kwa hivyo watukufu wa Islamu, hii ni ihsani ya Mwenyezi Mungu kuweza kutujalia sisi tukawa tumo katika nyumba yake, alafu tukawa tunakipitia pitia kitabu chake kutafuta baraka zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna Allaha la yastahyi an yadriba mathala, hakika ya Mwenyezi Mungu haoni haya kutoa mfano au kupiga mfano, ma ba'udatan, mfano wa huyu mbu, fama fawqaha, au kiumbe chochote kilichokuwa kikubwa zaidi ya mbu. Watukufu wa Islam, unaona Qur'ani inavyomtaja mbu. Mbu ni mdudu mdogo sana, lakini ndani ya Qur'ani anatajwa. Hapa tunapata masomo mawili. Kwanza, kitu chochote usikidharau. Angalia Allahu tabaraka wa taala anavyomtaja mdudu mdogo mbu. Lakini watukufu wa Islam, falsafa yake ni pana mno.
Alafu kuna hikma kubwa katika kutajwa mbu. Leo dunia nzima watu wanahangaika kuhusu mdudu mbu, malaria. Watu wanakaa vikao na mapesa kukusanya. Wewe unaweza kusema sasa Mungu anamtaja hata mbu anamtaja ndani ya Qur'ani. Huoni anavyowashughulisha watu mbu? Alafu Mwenyezi Mungu alivyompa hikima mbu, anakuibia damu yako alafu anakupiga chenga hapo hapo. Ni kiumbe wa ajabu. Wewe unamwona mdogo kimaumbile, lakini ana siri kubwa. Ndio maana dunia nzima kuna taasisi mbalimbali zinazoshughulikia mambo ya malaria. Sasa Mwenyezi Mungu haoni haya kupiga mfano wowote ule wa mdudu kama mbu au akiwa mkubwa zaidi ya mbu. Allahu akbar. Fa amma alladhina amanu, ama wale walioamini, fayalamuna, wanalijua hilo, wanajua annahu alhaqqu min rabbihim, kwamba hakika hii ni haki kutoka kwa Mola wao. Yani hiyo kutajwa mbu au mdudu mwingine aliyokuwa mkubwa zaidi ya mbu, wale walioamini hawana mashaka, wanajua hii ni haki tu kutoka kwa Mola wao, hata kama haijatokea hiyo masala ya malaria. Hata kama isingekuwepo malaria, lakini wale wenye imani wanajua tu kama Mwenyezi Mungu akitaja kitu basi kina ibra, kina mazingatio na ni haki kutoka kwa Mola wetu. Wa amma alladhina kafaru, ama wale waliokufuru, fayaquluna, husema hivi, madha arada Allahu bihadha mathala, hivi Mwenyezi Mungu ametaka nini kupiga mfano huu? Anataja mbu au wa nini mfano kama huu? Ana maana gani Mwenyezi Mungu? Wanajadili, wanaropoka tu, hawajui kuna hikima ndani yake. Basi Allah anasema yudhillu bihi kathira, Mwenyezi Mungu huwapotosha wengi kwa mfano wake huo. Wayahdi bihi kathira, na huwaongoza wengi katika haki kwa mfano huo. Wama yudhillu bihi, na hakuna anayepotoshwa, hakuna anayempotosha Mwenyezi Mungu kwa mfano wake huo, illa alfasiqin, isipokuwa wachafuzi, watu waharibifu wa mambo hapa ulimwenguni. Hao ndo wanapotea. Wewe unahoji kitu ambacho yani huna mamlaka nacho. Mbona hujahoji wewe mwenyewe kuwepo kwako hapa katika ulimwengu? Ungehoji kuwepo kwako, basi ndo ungekuwa umetimia akili, maana ungeogopa kule kuwepo kwako peke yake kungekutisha. Ungejiuliza, mimi nimeletwa hapa kuja kufanya nini? Na nikitoka hapa nitakwenda wapi? Na huko nitakakokwenda kuna nini? Kwanza ungejiuliza mimi ni nani? Swali la kwanza. La pili, nimeletwa hapa kuja kufanya nini? Na nikitoka hapa, swali la tatu, ninakwenda wapi? Na swali la nne, huko niendako kuna nini? Kwa hiyo ungekuwa na hofu. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala katika sura ya 18, Suratul Kahfi, aya ya 51, anasema ma ashhadtuhum khalqa as-samawati wal ardi wala khalqa anfusihim wama kuntu muttakhidha al-mudillina aduda. Ma ashhadtuhum, mimi sikuwaonyesha Khalqa samawati wal ardi, wakati wa kuumbwa mbingu na ardhi. Mwenyezi Mungu hakutuonyesha sisi wakati anaumba mbingu na ardhi, wala khalqa anfusihim, wala wakati nawaumba wao wenyewe nafsi zao, mimi sikuwaonyesha. Kila mtu kaja kukuta kila kitu kiko tayari tu hapa. Wama kuntu muttakhidha almudillina aduda, wala sikuwa mimi mwenye kuwafanya wale wenye kupoteza wenzao kuwa eti ni wasaidizi wangu. Mwenyezi Mungu hana msaidizi. Subhanallah. Watukufu wa Islam, kila kitu sisi tumekuta tayari tu. Wewe umezaliwa unakuta kila kitu kiko sawa tu. Mbingu ipo, ardhi ipo, mimea ipo, maji baharini, kila kitu umekuta tayari tu, Allah kishatengeneza. Alafu unajifanya eti wewe unataka kumkosoa Mungu. Nilikupeni mfano juu ile wiki iliyopita. Kulikuwa na mama mmoja hapa anaitwa Sofia Kawawa. Ndo alikuwa mke wa mzee Rashid Mfaume Kawawa. Wote washakwenda akhera. Kawawa kenda akhera na Sofia Kawawa kenda akhera. Sofia Kawawa alidiriki kusema kwamba Qur'ani ifanyiwe marekebisho. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Eti Qur'ani ifanyiwe marekebisho. Yaani mtu anaweza akaropoka tu. Jamani, haya madaraka haya yana hatari kubwa. Madaraka ni mtihani. Duniani hapa ukiwa na madaraka shekhe, mtihani huo. Unaweza kuropoka chochote tu. Sofia Kawawa, make afadhali ingekuwa kasoma akawa na PhD, tukajua huyu ni profesa. Lakini Sofia Kawawa mtu wa kawaida tu, hana elimu. Make afadhali waropoke wale wenye elimu, wenye elimu ya sekula au wenye elimu ya dini. Sofia Kawawa hakuwa na elimu akafikia uprofesa, lakini karopoka, anasema tuifanyie marekebisho Qur'ani, na sisi wanawake tuolewe na wanaume zaidi ya mmoja. Uume wenza unaitwa huo. Maana hata ulivyokaa kaa hauingia akilini huo uume wenza. Kama nilivyokupigieni mfano juzi, sijui jana ile, nikakwambieni hawa jamaa, yule Jacob Zuma, rais wa kule South Africa, yeye katamka kabisa anastaajabu, yuko Uganda. Mimi nilikuwa kwao kule kule, niko Durban, mji mmoja unaitwa Durban. Natoa mawaidha msikiti mmoja ghorofa ya 13. Kule msikiti huko ghorofani huko ghorofa ya 13, naenda kwa lifti. Hapa kuna msikiti kama huo. Fama siara bwana. Wenzetu walillahi alhamdu wako juu wale. Jumba kubwa, lakini hapa chini kunauzwa tu magari, sijui manini manini, lakini juu huko ndo kuna msikiti. Kila kitu kipo msikitini. Unakwenda kutawadhwa, kuna mataulo kabisa ya kupangusa maji, usije ukawamwagia maji wenzio, ukawadondoshea matone kwenye sufufu swala, zile swafu za swala, kama nyumbani Ulaya kulivyo. Basi yule bwana mkubwa yuko kule, bwana Jacob Zuma, anashangaa na kustaajabu, jamani, kwani ikiwa mwanaume anataka kumwoa mwanaume mwenzie, kwani kuna ubaya gani jamaa? Kwani si wamekubaliana wenyewe tu hawa? Jacob Zuma anashangaa, anawashangaa watu wanaostaajabu mwanaume kumwoa mwanaume mwenzie. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Nikakupigieni mfano juzi au jana ile, nikakwambieni Waislamu, kwa mfano wewe una rafiki yako anaitwa Abedi. Sasa umetoka huko umefika nyumbani kwake pale, bahati mbaya bwana Abedi katoka hayupo pale.
Sasa katika ile kupiga hodi, mara katokea kijana wa kiume, kanyoa ndevu zote, hana hata udevu mmoja. Alafu kapaka ile, kuna krimu moja ukipaka ndevu zinaweza kustop kwa muda wa mwezi mmoja miwili, hakuna kuota ndevu. Kapaka ile, alafu kajipodoa, kajipamba, kapaka mpaka lipstick, mwanaume lakini kaja mpaka pale barazani. Wewe umemwambia asalamu alaikum, alafu anaitikia kama mwanamke, wa alaikum salamu. Wewe unamuuliza, namuulizia bwana Abedi yupo? Ama bwana Abedi ametoka. Wanaongea kama mwanamke. Kwani we nani? Ulikuwa unasemaje mzee? Mimi Abedi rafiki yangu nilikuwa na shida naye ndo nimekuja kumuulizia. Kwa hiyo akija mpe salamu, mwambie bwana fulani, mwambie fulani alikuja hapa. Nitampa salamu, mimi unanijua lakini. Sikufahamu. We nani kwani mwanawe? Mwanawe vipi unaniona hapa mke wake? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sasa wewe umeondoka, unafika barabarani tunakutana naye Abedi. Bwana Abedi, nimeona maajabu makubwa. Nimefika nyumbani kwako, nimemkuta kijana mmoja wa kiume, lakini alivyo kama mwanamke. Nimeona mtihani yule mtu. Anasema eti ndo mkeo yule kweli? So, sasa unashangaa nini? Mke wangu ndio yule. Hii jamani ndo mwake humo kweli? Mwanaume mwenzio kumfanya mkeo? Aya, sawa, kesha kuwa mkeo sawa. Mkipata watoto mtupe taarifa. Maana faida ya ndoa ni mtoto, Sheikh. Sio lazima kila ndoa ipate mtoto, lakini faida haswa ya ndoa ni mtoto. Na ndio maana Mtume akatuambia tazawaju alwalud alwadud, oweni wanawake wenye mahaba na wanawake wenye kizazi. Unatafuta ukoo unaosifika kuwa wana tabia ya kuhendo waume, ndio ukoo huo unatafuta, si ndio Mtume alivyofundisha? Sio unakwenda kuoa mwanamke anaongea kama mwanaume, karibu mume wangu, habari za uko kazini. Sasa mke wewe tena, subhanallah. Tafuta wanawake ambao wana mvuto Sheikh. Yaani ukija nyumbani unautamani kutoka nyumbani, maneno mazuri nini. Wewe unaoa mwanamke kama bouncer wa nini sasa wewe? Basi mume wangu karibu, habari za uko kazini. Mwanamke anaongea hivyo. Na matatizo yanakuja kwa sababu tunapenda sana kuwavalisha fedha wanawake. Mwanamke akivaa fedha lazima awe mgumu mgumu, kama ambavyo mwanaume akivaa dhahabu lazima atakuwa laini laini. Ndio maana leo vijana wetu wanavaa pete za dhahabu, cheni za dhahabu, matokeo yake wanatembea kama akina dada barabarani. Assalamu alaikum, mwanaume mzima unatoa salamu namna hiyo. Mwanaume asivae dhahabu, mwanaume avae fedha, mwanamke avae dhahabu. Mwanamke akivaa dhahabu ndo anakuwa anapendeza, anafurahisha. Kuongea kwake utaona raha, kutembea kwake, kwa sababu dhahabu ina siri ya kulainisha joints. Wataalamu wanaeleza maneno hayo, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kishaeleza zamani. Kwa hivyo ndugu zangu, Mwenyezi Mungu ni Mwenyezi Mungu tu. Mwenyezi Mungu akieleza kitu ujue kina hikima na kina faida. Ndio maana unaona hii Qur'ani inaitwa muujiza. Yani inaitwa muujiza. Muujiza maana yake ai amrun mukhalifun anil ada, yani ni jambo ambalo limetofautiana na kawaida.
Kitabu hiki tofauti na kawaida ilivyo, yaani maneno yake, mambo yake tofauti na vitabu vingine vyote duniani. Kuna mambo humu shekhe, ukisomea ukayajua, utajua kabisa kweli hii ni miujiza. Unafahamu mchezo bwana? Kama hii mfano Suratul Ikhlas, Suratul Ikhlas, Qul huwallahu ahad na muawadhatani zile, qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas. Ukizisoma zile mara tatu tatu wakati wa kulala, alafu ukawa unatemea hivi kama unapuliza, alafu unapaka mwili mzima kama unajipaka kitu vile. Naam, habari kubwa sana Sheikh. Wanga hata kama walisomea mbinguni hawakupati, nakwambia. Na kama utaenda Kilwa au Rufiji alafu ukafanya hivyo, wanga wakaja hawakukukuta au wakaona maajabu yoyote, lazima siku ya pili yake au ya tatu wakutafute. Bwana mdogo, ili haya mambo yetu wewe ulichukulia wapi? Sasa wewe utajua labda mambo ya Qur'ani. Qur'ani. Qur'ani mimi nimesomea hapa hapa. Sio mambo ya Qur'ani bwana wewe. Haya mambo yetu ya usiku. Yeye keshajua wewe mchawi mwenzie. Ndio maana umemwonyesha maajabu. Yeye anajua ile michejo, yani michezo umemwonyesha. Kumbe wewe hujui chochote, umelala pengine. Allah tu ndo anafanya mambo yake. Si ndo kama Bibi Rabiatul Adawiya alipokuwa anafanya nyiradi zake, akiswali tahajjudi, akichoka anapiga nyiradi zile ya Rahmanu ya Rahim ya Rahmanu ya Rahim ya Rahmanu ya Rahim kwa wingi, alafu akilala pale kwenye mswala wake, saa nyingine nyumba anasahau kufunga madirisha, milango, mwizi anaingia anakusanya kusanya vitu, akitaka kuondoka milango imefungwa, madirisha yamefungwa, taa zimezimwa. Akijaribu kuchukua mzigo kuweka chini, taa zinawaka na milango iko wazi. Akafanya hivyo kama mara mbili hivi. Mara ya tatu akasikia sauti ya saa kubwa inatisha kama ya mungurumo hivi, lakini inaeleweka huyo mtu anachokisema. Anasikia anaambiwa, ya hadha da'i almataa wakhruj wa'lam bi anna alwaliya idha nama famaulahu la yanamu abada. Ewe jamaa, mzigo weka chini alafu tambaa taratibu, yani ondoka. Unajua lugha za kisasa. Lugha za kisasa yani tambaa. Allahu samad. Zina raha yake, lakini lugha za kisasa nazo tambaa, yani maana yake ondoka. Saa nyingine akwambie potea. Ndio maana tunawaambia vijana vile vile wajitahidi kufanya mazoezi. Maana unaweza kufatana na mkeo kabisa, umemwoa wiki iliyopita tu, basi ukapita sehemu yenye wale vijana wenye balaa, wakakwambia anko ishia, alafu anti unambakisha hapa hapa. Huna uwezo sasa kufanya chochote sasa. Basi matokeo yake wewe unaondoka, unaanza kulalamika, haya Mwenyezi Mungu atanihukumia tu, Mungu yupo, hiyo siku ya kiyama ipo tu. Kwani nani kakwambia kiyama hakuna, Mungu hakuna? Wewe umeambiwa uache mzigo pale, afu wewe uishie. Kuna umuhimu wa watu kujiweka sawa sawa, kujiweka fiti. Sio mtu yani ngumi moja tu na kwenda akhera, maana yake nini sasa? Mambo gani sasa? Kwa hivyo hii Qur'ani ni maajabu makubwa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akisema kitu ndani ya Qur'ani, wewe kifuatilie tu. Si vibaya kukifuatilia, yani kufanya research kwa nia nzuri tu.
Kutafuta ukweli wa Qur'an. Kufanya research si vibaya, kufanya uchunguzi si vibaya, na thawabu utapata. Fuatilia tu. Wewe nenda tu sehemu zenye wachawi wachawi wengi, halafu fanya hivyo, soma hizo, lala kwa imani kabisa, tena ulale umerelax, hapana wasiwasi wowote. Shekhe, Mwenyezi Mungu atakulinda na shari zao. Maana wale wanga wakati mwingine hawataki kukudhuru wala nini, wanataka kupima tu huyu mtu kakomaa. Make yani wenyewe wanaita kakomaa, mtu kama ana vitu vitu, huyu kakomaa au bado mchanga huyu. Basi wanaweza kuja wakafanya kuja kususpect tu basi. Kama Kigogo kuna wanga wengi. Kigogo mmezidi wanga kuwa wengi. Nazungumza kwa sauti hii maana wako nje. Msikitini hakuna hata mmoja. Wewe ukitaka kujua sehemu kuna wanga wengi, pita barabarani kwenye njia panda zile, utaona tunazi zimevunjwa vunjwa. Shirki zile. Mtu anaiambia njia kabisa, njia wewe ndo kiumbe mkubwa, hujulikani mpaka mwisho wako. Njia haijulikani mwisho wake, kama si uongo ni Mungu tu ndo hajulikani mwisho wake. Tuseme subhanallah, subhanallah. Njia inajulikana mwisho wake, Sheikh. Basi mimi we njia, mimi hapa nafanya mambo yangu hapa na watu wasinijue mwisho wangu. Wasikujue mwisho wako, wewe mwisho wako sikufa tu. Yaani anamshirikisha Mwenyezi Mungu. Baada ya kumwambia Mungu nisaidie hivi na hivi, yeye anakwenda kuiomba njia. Balaa kubwa wallahi alazim. Kuna mambo mengi, kuna ataula kama hii wanayofanya akina mama kutaka kuwafunika waume zao. Au wewe unafanya shirki upate kumfunika mkeo, awe kila unalomwambia anakubali tu hata kama baya. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. At-taula mbaya nayo ni shirki. Tunamalizwa kweli bwana. Akina mama wanatumaliza kweli. Unafanywa madawa, wewe unafunikwa funikwa kila kitu unakubali tu. Yeye ndo anageuka mwanaume, wewe unageuka mwanamke. Anaweza kukwambia basi mume wangu, mimi sasa hivi naenda Kariakoo saa 8 za usiku. Unaenda Kariakoo kufanya nini mwanamke saa 8 za usiku? Basi haya, haina neno, nimekuelewa. Haya, nenda. Anakubali tu. Ndo kamalizwa wewe. Yote ni shirki hiyo, Sheikh. Mwenyezi Mungu atuhifadhi nazo hizo zote. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema alladhina yanquduna ahda Allah min ba'di mithaqi, wachafuzi wa mazingira au waharibifu hapa ulimwenguni ni wale wanaovunja ahadi ya Mwenyezi Mungu baada ya kuwa walikubaliana naye. Yaani sisi tulikubaliana na Mwenyezi Mungu.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.